Na mimba za utotoni zimetajwa kuwa mojawapo ya hatari kubwa zaidi ya afya miongoni mwa vijana nchini Kenya hivi leo. Uavyaji mimba, ongezeko la maambukizi mapya ya HIV na afya ya akili ni baadhi ya hatari za kiafya ambazo wadau katika sekta ya afya wanasema huletwa na mimba za utotoni. Sasa wanatoa wito wa kuwepo kwa mkataba wa sekta mbalimbali za serikali za zisizo za serikali kushughulikia tatizo hili. Mtazamaji, Ouko Kusa hii leo anatupambia makala ya Kona ya Afya.
Dorothy mwenye umri wa miaka 22 aliambukizwa HIV mara tu baada ya kujiunga na kidato cha tatu. Baadaye aliacha shule na kuolewa. Mwanamume aliyempa Dorothy mimba na kumwambukiza virusi hivyo alikuwa amemzidi kwa miaka 15.
I decided to go to Ogande Health Center niende nipimwe nijue hali yangu.
Nchini Kenya, vijana wenye umri wa kati ya miaka 15 hadi 24 huchangia kwa asilimia 46 maambukizi mapya ya HIV kila mwaka. Katika kaunti ya Kisumu, takriban nusu ya wanaohudhuria kliniki za uzazi wanasemekana kuwa vijana.
And we understand that when a young girl is pregnant, she's prone to various health risks, majorly those that are psychological, physical in nature.
Kando na HIV, kuna hatari zingine za kiafya zinazohusiana na mimba za utotoni ambazo baadhi yake zinaweza kusababisha kifo.
Teenagers who get pregnant and are delivering are prone to probably, we call it heavy bleeding while giving birth. So they are also prone to such risk, infection, high blood pressure, just to mention a few.
And when it is unwanted, come rain, come sunshine, they look for an alternative. They go to backstreet abortionists, or they do it themselves. You saw what was in the media from Nairobi. Even the people that we think are informed, when abortion is stigmatized, they look for an alternative. And this is what we are getting in the health facilities.
Ili kubadili mwelekeo na kuandika upya hadithi ya Kenya, washikadau wanataka sekta mbalimbali kuhusika katika kukabiliana na tishio la mimba za utotoni ambalo wanasema ni mojawapo ya vikwazo vikubwa katika mapambano dhidi ya maambukizi mapya ya HIV miongoni mwa vijana.
We know that within the health sector, we want to really empower young girls with information and services. However, a majority of girls are in school. And so it is important that we can also partner with the Ministry of Education so that life skills be part and parcel of a component within the education system, so that they then have information that then can avert these early pregnancies.
Ouko Kusa, NTV.